Jambo la mwanzo kwanza kuwapa nasaha kwamba tumesema vyakula vya kurutubisha. Vyakula vya kurutubisha hivi ambapo tumevitaja hapa baadhi, kuna mboga mboga, kuna supu zile za dagaa, kuna tende, kuna maziwa ambavyo vinarutubisha mwili, kadhalika na vile vile uoni vinarutubisha, ambapo mtu anapovitumia kwa wingi vyakula hivi, damu inakuwa ni nyingi katika mwili. Kwa hiyo damu inapokuwa ni nyingi katika mwili, alikuwa mtu ana uwezo wa kuoa basi aoe, ili maana ile damu kuiweka katika standard. Na mtu ambaye alikuwa hawezi kuoa basi afunge. Wakati unatumia vyakula hivi vile vile kufunga nako vile vile kunasaidia, kwa sababu damu ikiwa ni nyingi sana ndio mtu inapelekea kufanya kizunguzungu kwa sababu ya wingi wa damu, na vile vile ndio mtu inampelekea kwamba matamanio ni makubwa sana na sehemu ya kukidhi haipo, au kwamba ipo sehemu moja tu, na ile sehemu moja iliyokuwepo kwamba ipo likizo na yeye anakuwa likizo. Kwa hiyo mtu kama huyo anashauriwa kwamba awe ni mwenye kufunga, na ikiwa ana uwezo wa kuongeza mke wa pili aongeze, na kama ana wawili na wote wako likizo, ana uwezo wa kuongeza tatu aongeze, na kama ana uwezo wa kuongeza wanne aongeze, na kama vile vile wanne anao na wote wako likizo, ajitahidi kufanya ibada ili akaingie wapi? Peponi, akapata au mahurulaini ambao tulikuwa tumewazungumza, lakini hakuna watano yani. Naam. Kwa hiyo hizo ni nasaha, kwa maana vyakula hivi unakula unarutubisha mwili, lakini vile vile ujue kwamba kuna nguvu nyingine unakuwa unafanya nini, unaziongeza ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wako. Kwa hiyo uwe ni mtu ambaye unafunga zile funga za sunna na vile vile kujikurubisha kwa Allah kwa aina tofauti tofauti za.